Mtazamaji wa Nyikani Online TV, leo tunakuletea kukutazamisha mazingira haya yaliyopo katika eneo hili la bonde la mto wa Mbalizi. Eneo hili ni uhifadhi wa mazingira halisi, miti ya asili ambayo ipo kando katika kingo za mto Mbalizi. Utajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni kata ya Nsalala, mkoa ni Mbeya na wilaya ni Mbeya vijijini. Mto huu ni mto Mbalizi, unatiririsha maji yake kutoka eneo la Izumbwe mpaka maeneo haya ya mto Mbalizi ama kijiji cha Mbalizi na kijiji cha Nsalala. Eneo hili ni maarufu sana kwa jina la Ndulilo. Umaarufu wake ukoje? Umaarufu wake, wananchi huwa wanafika maeneo haya inapokuwa inatokea shida, lakini si shida kwa ajili ya matambiko. No, au la hasha. Ni shida ya kupotelewa na ndugu kwa njia ya maji. Eneo hili la Ndulilo ni maarufu kwa ajili ya majonzi ya wananchi wengi wa Mbalizi, kwa sababu yapo maporomoko eneo hili. Lakini mara nyingi wananchi wanakusanyika eneo hili kwa ajili ya kutafuta ndugu zao ambao wamefariki kwa njia ya maji. Utajiuliza, inakuwaje maiti hizo zinapatikana katika eneo hili? Inasemekana kwamba maji haya yaliyotuama kuna kina kirefu, lakini pia yako mapango chini yake. Yawezekana kuna masuala ya utamaduni ambayo yapo katika eneo hili, lakini wenyeji watatueleza. Na nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba tumewaletea muone eneo hili maarufu kwa jina la Ndulilo, lakini ujue umaarufu wake si umaarufu kama ambavyo watu wengi wamezoea. Kitu maarufu ni kile ambacho kinaleta furaha, lakini eneo hili la Ndulilo mara nyingi watu wanakuja kwa ajili ya majonzi, lakini baada ya kupata miili ya ndugu zao huondoka wakiwa na furaha, kwa sababu angalau wanakuwa mioyo yao imetulia kwa kuona miili ya ndugu zao. Hasa watoto wamekuwa wakipatikana katika maeneo haya wakiwa wafu. Na mtazamaji wa Nyikani TV, mbele yangu ni Mzee Mwampunga. Huyu utamfahamu leo kwamba yeye ni nani na yuko wapi sasa, na leo hii tumefika hapa nyumbani kwake kwa ajili ya kufahamu mambo kadha wa kadha. Lakini kwa asili kabisa huyu ni afisa mkubwa kabisa wa masuala ya habari hapa nchini. Lakini tunaomba umfahamu, ajitambulishe mwenyewe, lakini pia katika mfululizo wa mahojiano yetu utamfahamu kwamba na nini kimetuleta hapa kwake. Mzee, hongera na kazi.
Asante sana.
Tumekuja hapa kwako kufahamu, watu wanataka kufahamu Mwampunga ni nani.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Mimi kwa jina naitwa Wile Musa Mwampunga. Ni mzaliwa wa eneo moja la Itimba. Nimezaliwa mwaka 1947.
No.
Sasa hivi niko nyumbani ni kwa ajili ya kilimo tu.
Upo nyumbani. Sawa sawa. Ni miaka 78 sasa, una umri wa miaka 78, lakini bado una nguvu.
Miaka 78. Miaka 70.
Nini siri yako? Hebu tupatie siri hii, bado una nguvu.
Pamoja na Mungu
Naam.
na wewe mwenyewe kujitunza.
Ndiyo. Ndiyo.
Mazoezi ni kitu muhimu. Misononeko na watu ni kitu kibaya.
Ndiyo.
Ukitaka kuishi maisha, usiwe na mtu ambaye anakunung'unikia.
Naam. Ndiyo.
Kila kitu ukiweke rahisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio hiyo,
Kwa hiyo ndio siri kubwa.
ndio siri kubwa ya maisha, ni kupendana na watu.
Hongera sana. Hongera sana. Mwampunga, tunaomba kufahamu kuna eneo hapa jirani na kwako, ni kama mita 200 tu kutoka hapa kwako, inaitwa Ndulilo.
Ndulilo.
Hii Ndulilo ni nini?
Ndulilo ni sehemu ambayo ni ya maporomoko ya mto Mbalizi.
Ndiyo.
Ndulilo manake ni kutua kwa maji. Pale mahali ni pazuri sana kwa kufanya mazoezi ya kuogelea.
Sawa sawa.
Na ni pazuri kweli, ukichoka umechoka kabisa, ukiingia Ndulilo wewe unarudi kama ulivyokuwa umeamka.
Na ndio.
Lakini pamekuja kuharibiwa na mambo ya ugeni ugeni, patumia vibaya.
Kwa namna gani?
Mazingaombwe, utamaduni wameanza kupatumia vibaya.
Utamaduni.
Lakini Ndulilo palikuwa ni pazuri wakati tunaoga na dada zetu, tunajitupa bwa.
Ndio. Naam.
Kila mtu anakwenda lwake.
Anafurahi.
Anafurahi.
Naam.
Na dada zetu wakiwepo pale wanafurahi sana Ndulilo, yani utakuta kila wakati unakuta mtu anaogelea hana shida yoyote.
Ndio. Ndio.
Hana shida yoyote.
Sawa sawa. Sasa mahala pale sasa pamekuwa ni eneo kama la huzuni kwa sasa. Nyie kama watu wazima, nyie kama wazee, hamuoni haja ya kusema chochote?
Ni kweli tumepoteza vijana kama sio mara mbili, ni mara mbili au mara moja.
Mm.
Hasa ni mara mbili.
Mm.
Kwa sasa hivi pale mahali pamekuwa ni hatari.
Mm.
Miti mingi ambayo imesombwa na maji yako pale.
Na maji. Ndio.
Pale mahali pana mapango, mapango ya chini kwa chini.
Mm. Mm. Ndio.
Kuna mawe, huku kuna nani.
Mapango. Kuna mapango.
Sasa ile miti imekuja kujazia ile nafasi.
Mm.
Ile sehemu ni hatari. Pindi wakati tumepotelewa na vijana wawili, tuliomba msaada ile Ndulilo ipigwe angalau baruti
Ndio. Okay.
kuondoa lile janga ili ifukiwe, maana sasa limeonekana kuwa ni janga.
Aha. Mm. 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 Ndio.
Tuliongea na diwani sasa hatukuelewa limefikia wapi, sababu unakuta hatuna jinsi ya uongozi wa kusema mnaweza mkalazimisha mkapewa nani.
Wapi? Mm. Ndio.
Unajua madiwani wetu nao siku hizi mnaongea hapa linapitia huko.
Yeah, ni sahihi. Ndio. Sasa pale unadhani pakipigwa baruti, si hata kama watu wamepotea kwa maji huko watakuwa wanapitiliza? Sio bora kwamba pabaki vile vile ili kama liwe kama eneo maalum kwa ajili ya kukuta watu waliopata shida na maji?
Kuwapata pale mpaka maji yao yamepungua.
Mm.
Kama sivyo pengine kuwekwa nyavu.
Aha, juu.
Kuwekwa nyavu, kiwekwa nyavu. Kuna sehemu kule chini wameweka nyavu.
Aha.
Watu nani pale shida inapotokea wanapatikana pale kwa urahisi.
Ndio. Okay, kwa urahisi.
Sasa
Sio mpaka pale watu waende kuogelea na
hapa kuogelea ni pagumu, sababu ukija kubavu huku ndio nani mpaka maji yapungue huku.
kwenye okay, wanakoita kwenye mbako.
Mbako hii ya huku haina shida, mbako inayoficha watu iko huku kule anakotokea maji, ndio kule sasa ikikupeleka kule, kutoka kule ni kazi.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio. Mhm.
Alafu haya mawe yote yana mbako haya.
Aha.
Ikikupeleka kule nako hutoki, sababu inakuminyia huko.
Na kuminya huko. Okay.
Pale kama ni kokoto wanaweza kutujazia makokoto, haina shida.
Mm. Mm. Ili maji yakija yaendage vizuri, lakini pia ili wazo la senyenge nadhani ni muhimu.
Yawe yanaenda. Ni muhimu, ni muhimu. Senyenge linaweza likawekwa kule kwenye mawe hapo, wakishaziba wakimwaga kokoto hapa, zile mbako zisiwepo zile, itasaidia.
Ndio. Naam. Ndio. Sasa hivi tukumbushe, umesema mbako ni nini kwa Kiswahili?
Mbako ni eneo ambalo liko ndani kwa kama chumba hivi, kama mwanandani ya kwenye maji.
Kama mwanandani hivi. Ndio. Hii mbako ni lugha gani?
Mbako ni Kinyakyusa.
Kinyakyusa.
Kinyakyusa,
Hata hii Ndulilo pia ni
Kisafwa ni mpaho.
umbaho.
Mpaho.
Aha. Okay. Ndio mapango.
Na mapango.
Sawa sawa.
Pango la chini.
Okay, na hii ni misamiati pia ambayo itakiwa lazima pia watu wawe wanaifahamu.
Katika lugha nani, kabila hizi mbili zote karibuni zinashabihiana.
Ndio, Kibantu hiki. Ndio. Labda kwa sasa licha ya ushauri wa kuweka nyavu ama mawe pale au kupigwa baruti eneo lile, naona kuna mwamba mkavu sana pale. Unashauri nini watu wawe kama kuogelea au nini? Kuna tumefika pale tumeona baadhi ya watu wako mbele kidogo wanaoga. Ni ene wanajisikia raha.
Na wanajisikia raha. Raha sana pale mali ni raha sana, ila pengine waweke nani tu, wamwage mawe yale makubwa makubwa ya kuzuia mule sehemu ambayo yanaweza kaenda, lakini sasa hiyo ni itabidi ni utaalamu, zile mbako bila kuwepo italeta shida baadaye.
Ndio. Ndio. Na kwa sio eneo la utalii sasa kwa Sababu zamani mlipokuwa mnaogelea ile ilikuwa ni kama eneo la utalii.
Ilikuwa ni raha wakati ule, hata mtalii akija pale anapiga nani picha vizuri, chwa unatoka chwa watu kako kako anazama kako anatokezea tu.
Ndio. Sawa sawa. Wana jump kidogo. Naam. Mnajificha kwenye maji mnaogelea. Lakini si kwa sasa.
Sio kwa sasa. Sasa hivi ni hatari pale.
Ndio. Okay.
Mamiti mengi yamekwenda pale, wengine sijui kama wanaweza kasema tuangalie ile miti. Ile miti ni hatari, sababu hata mtu kama umepona, lakini likikupeleka kwenye mti pale inaweza ikanani, pengine yale miti wangejaribu kuyaangalia kuyatoa.
Tenda kujichoma kule. Huwezi kuwa salama. Labda kuitoa. Ndio. Hongera sana. Lakini tunataka kufahamu pia kwa labda tukimaliza mazungumzo yetu kwa kifupi, Mbalizi.
Mbalizi.
Hii Mbalizi unaitazamaje? Ilikotoka, ilipo na unaona kuna mahala tunaenda?
Mbalizi tulikotoka bwana
Ndio.
ni mbali sana.
Ndio.
Manake nachokumbuka Mbalizi, wakati Mbalizi yetu ni ng'ambo.
Ndio.
Mbalizi ng'ambo kule,
Ule msikiti wa zamani.
msikiti wa zamani, lakini eneo Wahindi wote walikuwa pale ng'ambo.
Ndio. Mbalizi tu. Ndio.
Wahindi wakina Vilani, wakina Bwana Mdogo, alafu walijua Kisafa vizuri sana.
Aha. Ndio.
Mbalizi ile sio kama sasa. Mbalizi ile ilikuwa na mambo mengi, ilikuwa na majayanti.
Mm. Mm.
Ukitoka huko polini unalikuta jina la fulani pale, wanakuita fulani, na ukiitika hey, jamaa anakuja na kutia makono.
Yeah. Mm. Mko na watu wababe.
Walikuwa wababe wenye mji.
Wenye mji. Ndio.
Sasa ukweli Mbalizi ni tofauti sana.
Mm.
Tulikuwa kwanza tunaoga kule juu pale pale ndio palikuwa sehemu ya kuogea.
Ndio. Aha.
Alafu tunapotoka kwenye ng'ombe tulikuwa tunavukia pale palikuwa wanaitwa mabwana nyama, kama ulifahamu zile nani alipojenga huyu alikuwa anafanya kwa Lena nani huyu nani huyu alikuwa anafanya kwa Lena huyu
Aha. Alikuwa na
Cuthbert, ukivuka leli ndipo manyumba ya mabwana nyama alikuwepo.
sawa. Aha.
Kwa hiyo mifugo yetu tulikuwa tunatoka nayo pale kuvuka ng'ambo.
Ndio. Ndio.
Mvua
Ikianza kule juu.
ikianza kule juu inapokuja na magogo, si tunakuja na ng'ombe tunatanguliza makambako.
Eh. Ehe.
Wewe bwana utatangulia na kambako fulani, unajua hili ndio lenye unashika mkia.
Mnapanda juu. Eh. Aha.
Wakati huo mashuka huko yananing'inia huko, unashika mkia hapo hapo, tunasogeza ng'ombe wetu mbele, wanaanza kule teremka, hapo linavuka.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio mnavuka hapo.
Ila kuna siku moja jamaa maji kumbe amekuja na gogo, alipiga ng'ombe na yeye walitokea kwenye miba.
Ehe. Na yeye.
Ng'ombe yule anakakana kwenye miba, jamaa analia miba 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 miba.
Ala la la.
Yule jamaa aliumia, aliumia.
Aliumia. Ndio.
Wazazi kuja, jamani, mwenzenu yuko wapi? Kasikia analia kwenye miba. Ng'ombe ametoka naye amechanwa miba, vile vimiba vya mikunjo vile.
Ndio.
Viliwachana sana.
Kwa hiyo hauji kusahau.
Ile siwezi kusahau. Ile siwezi kusahau.
Na mlikuwa wangapi?
Pale tulikuwa mimi, jamaa mmoja anaitwa Ikungeta mtoto wa shangazi, jamaa mmoja Mwairusu alikuwa anaitwa Bosco, alikuwa Richard Mwakafuta na sijui na nani.
Mm. Mm.
Tulikuwa kati watano.
Sasa ni wazee gani ambao unawakumbuka kwamba walikuwepo katika eneo la Mbalizi?
Wazee waliokuwepo Mbalizi, akianza chifu mwenyewe Mpoli.
Mpoli. Mpoli ni wa wapi Mpoli?
Ni Msafwa hapa, asili hapa.
Msafa wa hapa. Ndio.
Mpoli alikuweko mzee Abedi Mwandata, ndiye alikuwa mchinjaji maarufu wa ng'ombe pale.
Ndio. Wa ng'ombe. Mm.
Akitoka yule unamkuta mzee Koyoyo, unamkuta mzee Ramadhani hapo ng'ambo, ni wa siku nyingi.
Yeah. Eh.
Alafu unamkuta mzee Mwampunga mkubwa, wacha huyu babangu wakati yuko kazini.
Ndio. Aha.
Ukimkuta huyo unakuta Mwairusu, Mwakioma, unamkuta mzee nani huyu Yohani Mwakiwaya.
Mm. Okay. Pale juu. Yohani. Naam.
Wakati huo mashine ya kusaga ni moja, tena lile la kuzungusha. Wewe unakaa kule, mimi nakaa huku, tunazungusha tunasaga.
Mlikuwa mnaita hendeli.
La hendeli. Ilikuwa pale DDC.
Aha.
DDC peke yake ndio ilikuwa mashine, kote tulikuwa tunakwenda.
Maeneo gani pale kwa Mwakabenga?
Mbele pale katikati pale penye kitabu kilabu.
Kilabu. Ndio.
Yule jamaa sijui alikuwa anaitwa nani, alikuwa na mashine hiyo.
Mhm.
Kutoka hapo ndio Nyirenda akatuletea mashine ya nani ya mafuta.
Aha.
Nyirenda hapo.
Hapo mbele.
Kwa hiyo wakina Nyirenda, wakina Segelile Kamwela, wakina Mkondia huku, wakina Gambi ndio wazee waliokuwepo huko.
Ndio. Mm. Kwa nani ambaye ni mwenyeji kwenye eneo hili hasa?
Mwenyeji sana katika eneo hili hapa sasa hivi aliyebaki mzee ni mimi.
Nadhani ni wewe. Bila shaka ni wewe.
Ni mimi tu.
Ah, pole.
Maana ukiona wengine ni vijana wadogo, ila nani wamezeeka kuchakaa sababu ya pombe.
Wadogo. Aha. Wewe hautumii pombe maisha yako yote au uliacha?
Hapana. Nilikuwa nakunywa pombe.
Ndio.
Plastiki ya lita 20 nilikuwa namaliza wakati niko shuleni.
Eh. Aha.
Wakati naenda kazini nilikuwa nakunywa karibuni bia kreti 3 peke yangu kwa siku.
Peke yako kwa siku.
Lakini ilikuwa ni siku tu imekuja kunitokezea utengule, nimetoka shambani, nimeonja pale nikakuta hali imekuwa mbaya, ikawa ndio mwisho wa pombe.
Ndio. Ulilewa sana.
Hapana. Nilionyeshwa, nipewa cha kuonja tu, lakini ile pombe naona ilichanganywa na vitu vibaya.
Ehe. Aha.
Ndio ikawa mwisho wangu.
Au ulifanyiwa utamaduni wa kuponywa?
Hapana.
Ndio.
Yule jamaa alikuwa ni rafiki yangu anaitwa Nsangarufu.
Nsangarufu.
Alitaka kuniona giant yangu kwenye pombe.
Aha. Nsangarufu ambaye alikuwa na kilabu.
Marehemu.
Ah, amesoma na baba yangu darasa moja. Aisee.
Basi ndiye aliniwekea wewe, nikawa nimeacha pombe moja kwa moja.
Mpaka leo.
Hata soda hizi nakunywa, lakini sio kusema naweza nikai, huwezi ukaninyima nikakunung'unikia.
Ndio.
No. Soda siwezi nikakunung'unikia.
Ndio. Tanzania unaionaje? Na una lipi la kusema? Huko tulipo na tuendapo.
Tanzania iko vizuri. Tulipo na tunako kwenda inawezekana tukawa vizuri zaidi.
Na nataka kusema nini? Nataka kusema kwamba tumewaletea muone eneo hili maarufu kwa jina la Ndulilo, lakini ujue umaarufu wake si umaarufu kama ambavyo watu wengi wamezoea. Kitu maarufu ni kile ambacho kinaleta furaha, lakini eneo hili la Ndulilo mara nyingi watu wanakuja kwa ajili ya majonzi, lakini baada ya kupata miili ya ndugu zao huondoka wakiwa na furaha, kwa sababu angalau wanakuwa mioyo yao imetulia kwa kuona miili ya ndugu zao. Hasa watoto wamekuwa wakipatikana katika maeneo haya wakiwa wafu. Langu jina Gordon Kalulunga, Nyikani Leo.